Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz mu'alliqan ala kalamihi. Sheikh Abdul Aziz ibn Baz amesema akiwa anaaliq kwenye maneno ya Sayyid Qutb, wa hadha batilun, kwamba maneno haya tafsiri hii ni batil, yadullu ala annahu miskinun dha'iun fi tafsir, yajulisha kwamba mtu huyu ni masikini kabisa aliyepotea katika tafsiri. Ni masikini kabisa aliyepotea katika tafsiri. Ibn Baz ni imam. Angalia namna gani Ahli Sunnati wal Jamaa walivyokuwa hawapindishi maneno katika kumbainisha mtu aliyepotea. Na alfadhi ni hizi hizi, alfadhi nzuri tu ambazo zinamstahiki mtu. Miskinun dha'i katika tafsiri, kwamba hajui kitu katika tafsiri. Na ndio maana akatafsiri tafsiri hii ambayo hakutafsiri yoyote katika salafuna as-salih. Waqala Umar at-Tilmisani inda qawlihi was-samawati matwiyatun biyaminihi wa anna hadhihi al-yamin allati tushiru ilayha al-ayatu al-karima hiya at-tamakkunu min tayyi as-samawati wal-ardi, ay al-qudratu allati taf'alu ma tasha'u kayfa ma tasha'u indama tasha'u. Anasema na hadhihi al-yamin, huu mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuume kulia, allati tushiru ilaiha al-aya, ambayo aya unaoashiria al-karima, aya tukufu, hiya tamakkunu min tayyi as-samawati wal ardh, ni ule uwezo Allah kukunja mbingu na ardhi, yani uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kufanya kile ambacho anachokitaka wakati anao utaka vile anavyotaka. Ambayo tafsiri hii ni tafsiri ambayo imekosewa, haikutanguliwa na salafuna salih ridwanullahi tabaraka wa taala anhu arda. Wa minhum man waqa fi bid'ati tafwidhi maani sifati llahi ta'ala. Katika al-ikhwan wapo ambao wameingia katika bid'a ya kufawidh maana za sifa za Allah, kuyaacha, kuziachia zile maana za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Hasan al-Banna zaimu at-tanzim, yani tafwidh nasema ni kule kusema kwamba tunaegemeza kwa nani? Allahu a'lam bimuradihi, kwamba imekuja aya ambayo inafahamika maana yake, ha? Alafu wao wakasema Allahu a'lam bimuradihi nufawwidu wa hadhihi al-maani ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu katika ahlul batil, katika yale yanayohusiana majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, alivyosema Sheikh al-Islam Taymiyyah katika Al-Fatwa al-Hamawiyyah al-Kubra, kama ganyika mara mbili, kuna muawila, wale ambao wanaofanya ta'wil, na kuna wale ambao ni muattila, wale ambao wanaofanya ta'til, na kuna wale ambao ni mufawwidha, wale ambao la yaquluna bihadha wala bihadha, hawathibitisha sifa katika sifa za Allah na wala hawakanushi sifa katika sifa za Allah, bali yufawidhuna maaniha ila Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanaelekeza na kuegemeza maana zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema wote hawa ni muharrifa, wote hawa wanakusudia mwisho wao wanakwenda kupinga sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile si mlango wake. Wazi? Kwa hiyo anasema Hasan al-Banna zaimu at-tanzim, wa nahnu na'taqidu anna ra'ya as-salaf min as-sukuti wa tafwidhi ilma hadhihi al-maani ila Allah subhanahu wa ta'ala aslamu wa aula bil-ittiba'i hasman limaddati at-ta'wili wat-ta'tili. Naam, maneno haya na maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yanafanana, sah? Kama watu hawa Hawakuwa na jambo la aina yoyote isipokuwa kutaka kuangukia hapa. Anasema sisi tunaitakidi kwamba anna ra'ya salafi minas sukuti, kwamba rai ya wema waliotangulia katika kunyamazia, watafwidhi ilmi hadhihi almaani, na kuegemeza elimu ya maana hizi ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aslamu, ndio rai iliyosalimika zaidi, wa aula bilittibai, na ndio rai bora ambayo yatakiwa watu waifuate, hasman limadati ta'wili wa ta'tili, kwa ajili ya kuondoa lile jambo la ta'wili na nini na ta'tili, kuondoa ile mada ya kuawil majina ya Allah na kuondoa ile mada ya kuatil majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukasema Sheikh Islam Taimiyya anasema al-mufawwidha huwa nafsu al-mu'attila wal-muawwila. Sawa? Al-mufawwidha huwa nafsu al-mu'attila wal-muawwila. Mufawwidha ndio huyo huyo mu'attila. Kwa sababu nini alichotaka? Alitaka tu kwamba aseme kwamba sifa hii sawa haipo, sifa hii haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu mimi sijui maana yake. Usichokijua maana yake kipo? Hakipo. Sababu lau kama atakuja na maana, maana yake itakuwa ni hiyo aliyoileta, ambayo bado itarejeshwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi wala la? Akija na maana, maana hiyo itakuwa inarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu akawa ni akhbas wahid kuliko hawa ambao waliotangulia. Kwa hiyo ni katika mikhalafa yao kuingia katika at-tafwidh, tafwidhu maani sifati llahi subhanahu wa ta'ala. Si hapo nimeeleweka vizuri? Sababu masala ambayo yanahusiana na aqida. Qala wala ta'jabu min wuqu'i mithli hadhihi al-mukhalafat fi asli ad-din, na wala msistaajabu watu hawa maikhwan kuingia katika mfano wa mikhalafa hii katika msingi wa dini. Wala ta'jabu min wuqu'i mithli hadhihi al-mukhalafat fi asli ad-din fa rumuz al-ikhwan al-muslimin tarabbaw fi mahadhin al-asha'ira was-sufiyya. Msishangai watu hawa kuingia katika mikhalafa hii ndani ya misingi ya dini, kwani wale viongozi wa maikhwani almuslimin wamelelewa kwenye zile mbeleko ulezi wa maashaira na masufi alladhina lam yafhamu haqiqata at-tauhid, watu ambao siku zote hawakufahamu uhakika wa tauhidi na wala hawakujua umuhimu wa tauhidi. Kama mlivyoona kwamba ni watu wamelelewa na masufi, Shadhilia na mfano wa hao. Qala zaimu al-ikhwan al-muslimin Hasan al-Banna, sema kiongozi wa maikhwan al-muslimin Hasan al-Banna, wa sahibtu al-ikhwan al-hasafiyya bidamanhur wa wadhabtu ala al-hadrati bimasjid at-taubati fi kulli laylatin wa hadara as-sayyid Abdul Wahhab al-Mujiz fi at-tariqati al-hasafiyyah ash-shadhiliyya wa talaqaytu al-hasafiyyah ash-shadhiliyya anhu wa adhanani biadwariha wa wadhaifiha. Muasisi wa Ikhwan tumesema ni nani? Hasan al-Banna, sah? Haya maelezo anayasema mwenyewe Dhakirati Da'wa wa Da'iya. Anasema wasahibtu al-ikhwana al-husafiyya bidamanhur, mimi nimeishi na ndugu ambao wanaopatikana katika eneo la Hasafia sehemu ya Damanhur, Hawa ni masufi wa Husafia. Husafia nao katika madhhabi ya kisufi, al-Husafia tashadhilia, tariqa shadhilia. Wa wadhabtu ala al-hadrati bi masjidi at-Tauba, na nilikuwa nikifanya muwadhaba, ni mtu kudumu katika eneo fulani. Nimekuwa nikifanya muwadhaba wa kudumu kuhudhuria zile hadhara. Masufi wakisema nimehudhuria katika hadhara fulani, mnafahamu ni eneo ambalo wanakuwa na mambo yao ya adhkari za kishirikina na mfano wake. Wadhabtu ala alhadrati bimasjidi Tauba, katika msikiti wa Tauba, fi kulli lailatin. Fanya mambo yao, mara nyingi wanafanya usiku, wanazima taa, kisha wanafanya shughuli zao. Wakati huo dash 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 wa hadara Sayyid Abdul Wahhab al-Mujiz fi tariqati al-Hasafiyya Shadhiliyya, akahudhuria Sayyid, bwana mkubwa huyu mtukufu Abdul Wahhab al-Mujiz, ni shekhe katika tariqa ya Husafia, katika tariqa ya Shadhiliyya. Hasa watalaqaitu al-Husafiyya ash-Shadhiliyya anhu, hii madhehebu hii na njia hii nimeipata kutoka kwake. Wa adhinani, na akaniidhinisha mimi, yani akaniruhusu. Aliniruhusu nini? Bi adwariha. Adwar ni kwa masufi wao wanajua ni marhala fulani ya kimalezi na kitabia na makamu katika makamati ambazo wanapita wale masufi katika ule usufi na yale ambayo wanayapata, wanafikia daraja fulani katika safari zao za kiroho ndani ya hiyo tarika. Utasikia yeye anaongea moja kwa moja na Allah, yeye kadha wa kadha, kafikia daraja hawezi kuswali tena, madhambi hana. Kasikia daraja kwamba hadithi za Mtume sawa zinapingana na matendo au na maneno yake, yanafuata maneno yake na matendo yake, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaachwa. Alipata daraja hii na kuidhinishwa rasmi na shekhe huyo Abdul Wahhab al-Mujiz bi adwariha. Al-adwar huwa marahilu as-suluk wat-tarbiya wal maqamat allati yaqta'uha as-saliku fi rihlatihi ar-ruhiyya dakhil at-tariqa. Fi rihlatihi, tabihi na hii neno, fi rihlatihi ar-ruhiyya dakhil at-tariqa, hufikia watu wa tariqa katika safari yao katika daraja fulani na fulani na fulani. Wa wadhaifiha, na akanipa idhini mimi ya kusoma baadhi ya adhkari na dua. Huwa wale mashekhe wakubwa wa kisufi huwachukua baadhi ya wanafunzi wao na wafuasi wao, wanawafundisha adhkari na dua fulani. Hii hapa unatembea juu ya maji, unavuka kutoka Unguja kwenda Pemba, sio na wasiwasi. Nasallallahu salama wal afia, Allahu musta'an. Wazi kwamba hizi ni adhiya na adhkari za kila siku ambazo utajilazimisha nazo katika nyakati fulani fulani. Wadhaifu hiya adhkarun wa ad'iyatun al-yawmiyya allati yulzamu biha atba'u at-tariqa fi awqatin muayyana. Kasikia mtu anakaa riadha, ana adhkari maalumu, kaambiwa shekhe wake, kaa soma hiki, soma hiki, soma hiki, kuanzia hapa soma muda huu, soma hiki, soma, funga, fanya hiki, fanya na kadha na kadha na kadha. Haya yote ni matendo ambayo anaeleza yeye mwenyewe Sayyid Qutb. Sayyid Qutb muasisi wa nani? Wa Ikhwanul Muslimin. Muasisi wa Ikhwanul Muslimin ndio anaeleza haya, kwa maana ya kwamba mambo haya yamejengeka, ni misingi katika misingi ya madhhabu na manhaji yao. Waqala Abu al-Hasan Ali an-Nadawi wa huwa mimman yuwali hadhihi al-jamaa. Akasema Abu al-Hasan katika watu waliokuwa wakipenda jamaa hii, Al-Sheikh Hasan al-Banna wa nasibu at-tarbiyah ar-ruhiyya fi takwinihi wa fi takwini harakatihi al-kubra innahu kana fi awwal amrihi kama sarraha bi nafsihi fi at-tariqati al-husafiyya ash-shadhiliyya. Anasema Sheikh Hasan al-Banna Wa nasibu tarbiyati ruhiyya fi takwinihi wa fi takwini harakatihi al-kubra, na ile nafasi yake ya malezi yake ya kiroho katika kutengenezeka kwake na kutengenezeka harakati yake kubwa. Hakika yeye huyu shekhe kana fi awwal amrihi, mwanzoni kabisa wa jambo lake, kama saraha binafsi, kama alivyoelezea yeye mwenyewe. Anasemaje? Kana fi tariqati al-husafiyati ash-shadhiliya, alikuwa katika tarika ya husafia ash-shadhiliya. Wa kana qad marasa ashghaluha wa adhkaruha wa dawama alaiha mudda. Kadhalika alikuwa ameshughulika sana katika, ameishi sana akiwa anashughulika na jambo lake hilo na adhkari zake hizo, na akadumu sana muda mrefu akiwa katika tarika hiyo. Wakad hadathani kibaru rijalihi wa khawasi ashabi, walinieleza mimi na kunihadithia wakubwa katika watu wake wa karibu, annahu baqiya mutamassikan bihadhihi alashghal, alibaki na shughuli hii, shughuli za kisufi na afkari za kisufi, nyiradi za kisufi na hali za kisufi zile ambazo anazifanya kuzuru makaburi na mfano wake, wal auradi na nyiradi ila akhir ahadi wa fi zahmati a'malihi, aliishi mpaka mwisho wa wakati wake, na hata pale alipokuwa amebanwa katika shughuli zake aliishi na nyiradi hizi.